Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu kuna kipindi ambacho hapa nyuma nilikuwa sijaja kanisani mahali pa kama mwezi au miezi miwili.
Mm.
Kwa kweli nilipitia changamoto za kuumwa mpaka nikalazwa hospitalini. Ile hali ambayo niliokuwa nayo mimi sio hali ambayo ningerudi tena duniani, kwa sababu mlishamuona mtu ambaye aliyekufa alafu akarudi.
Mm.
Yaani mimi nilikufa kabisa, lakini huyu Mungu, yani mimi sitakaa nimwache daima, sitakaa nimwache Mungu mimi, kwa sababu mimi nilizimia kabisa, nikapoteza fahamu kabisa, mpaka watu walipiga ukunga wakajua kwamba nimekufa. Lakini baadaye nilikuwa na mdogo wangu, mdogo wangu akawa anaomba, anakataa roho ya mauti.
Mm.
Baada alipokuwa anakataa roho ya mauti, ndio baadaye nikaja nikazinduka. Saa hiyo ndio saa akawa amenichukua akanipeleka hospitalini. Na namshukuru Baba kwa maombi yake ambayo alionifanyia. Na walikuwa wanakuja hospitalini wakati nilikuwa nimelazwa pale hospitalini, wakawa walikuwa wanakuja kunifanyia maombi pale hospitalini. Na ninashukuru madhabahu hii kwa sababu kama sio hii madhabahu mimi usingenikuta nipo, kwa sababu nilikuwa naendelea kuja.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi ya shangwe.
Ndio maana mwacheni Mungu aitwe Mungu jamani, kwa sababu bila huyu Mungu kwa kweli mimi nisingekuwepo mpaka leo.
Amen. Amen.
Na ninamshukuru Baba, Mungu alimuonyesha maono, akamwambia ninunue chombo kipya, akakiwekea maji na chumvi, akaliombea siku 3.
Mm.
Baada ya siku 3 Baba akaninawisha miguu, na baada ya Baba aliponinawisha miguu ndio nikawa naweza kutembea, kwa sababu nilikuwa nikitembea nilikuwa siwezi kutembea, miguu ilikuwa imevimba.
Amen.
Kweli namshukuru sana Mungu.